Wakati huu tuko mbele zako na mtumishi wako amesimama mbele yetu, chombo chako ambacho ulikiandaa siku ya leo kwa ajili yetu. Naomba Bwana mtumie kama upendavyo kwa ajili ya kulijenga kanisa lako. Na kushukuru Roho Mtakatifu utahusika kumtia nguvu katika jina la Yesu, amen.
Anza namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele zake na mbele za watakatifu. Namshukuru Mungu pia kunipa nafasi ya kusimama mbele za watumishi wa Mungu Joshua Masu na Leticia Masu. Namshukuru Mungu pia kunipa nafasi kusimama mbele ya wazee kanisa wote. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika somo faida ya wokovu. Nitasoma maandiko, andika maandiko ya somo. Andika Yohana 3:16. Mungu aliupenda ulimwengu hakutaka mwanadamu apotee. Tukiona katika ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza jinsi mwanadamu alivyopotea katika dhambi. Tunaona kwamba Adamu na Eva waliasi wakala tunda ambalo Mungu aliwaagiza wasile tunda. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hapa tunaona tukiendelea kusoma katika mstari wa 17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumiwe ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hiyo tunaona Mungu alimtuma mwanaye aje kuokoa ulimwengu, bali mwanaye asihukumu ulimwengu. Andika maana ya wokovu. Wokovu ni mpango alioandaa Mungu mwenyewe wa kumtafuta mwanadamu aliyepotea na kumleta awe chini ya miliki yake. Wokovu ni mpango alioandaa Mungu mwenyewe wa kumtafuta mwanadamu aliyepotea na kumleta awe chini ya miliki yake. Kwa hapo tunaona Mungu hakutaka mwanadamu apotee, bali alifanya mpango ili mwanadamu arudi awe chini ya miliki yake. Tukisoma katika ile Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hapo tunaona tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo yetu, bali kwa neema ya Mungu. Tunaupokea wokovu kwa neema ya Mungu pekee, si kwa matendo yetu. Tunapokea wokovu huu si kwa matendo yetu, bali kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ni upendeleo ambao mtu anaupata bila kufanyia kazi. Ndivyo ambavyo wokovu tumeupata, si kwa kufanyia kazi au kwa kulipia. Tunaokolewa bure. Kwa huu wokovu hatukupewa kwa kufanyia kazi, tumepewa wokovu bure, tunaokolewa kwa nguvu za Mungu. Kwa Mungu anataka mwanadamu apate wokovu kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hii neema ni upendeleo, sio kwa kulipia, bali ni tumeokolewa bure. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Tito 2:11, Tito 2 mstari wa 11 hadi 12 imeandikwa, maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa mabaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hapa tunaona maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote. Kwa hiyo neema ya Mungu ilitokoa sisi ili tuwe na haki na utauwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea mbali zaidi ikitufundisha kwa kuwa tunaopokea wokovu kwa neema kwa njia ya imani, basi lazima tuujali na kuuthamini wokovu mkuu namna hii ili tuweze kupona. Kwa hapa neno la Mungu linatuambia tumepokea wokovu kwa neema, si kwa kufanyia kazi. Tunatakiwa tujali wokovu wetu, basi ni lazima tujali na kuuthamini wokovu mkuu namna hii. Tukiona katika ile Waebrania sura ya 2 mstari wa 3
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Kwa hapa tunatakiwa tujali wokovu wetu. Tunaona kwamba Tutapataje wokovu huu namna hii bila kuulinda wala kuuthamini na kuutunza? Tunatakiwa tuthamini wokovu wetu ili tuweze kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Andika tofauti kati ya dini na wokovu. Tofauti kati ya dini na wokovu. Dini ni mpango wa mwanadamu wa kumtafuta na kumwabudu Mungu. Inaweza kuwa ni Mungu aliye hai, yani the most high God, au miungu, yani gods. Kwa hapo tunaona dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta na kumwabudu Mungu. Inaweza kuwa ni Mungu aliye hai, yani mwanadamu anaweza kuabudu miungu au Mungu aliye hai. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Mstari wa pili, Haruni akamwambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao wakamletea Haruni. Mstari wa 4, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao akasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Mstari wa 5, naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Mstari wa 6, wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Mstari wa 7, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejaribu nafsi zao. Mstari wa 8, wamepotoka upesi kuiacha njia ile niliyoamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Utaona wana wa Israeli baada ya kuona Musa anakawia kushuka mlimani, akamwambia Haruni awafanyizie miungu itakao kwenda mbele yao. Hapo tunaona wana wa Israeli walipokolewa kutoka Misri walitengeneza miungu yao kwamba hiyo miungu yao ndio itakuwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, huu ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, yaani miungu. Kwa hiyo tukiona katika hii Kutoka tunatambua kwamba wana wa Israeli, huu ni mfano unaoonyesha kwamba Mungu, unaonyesha kwamba mwanadamu anamtafuta Mungu kwa kutumia miungu wasio Mungu halisi na wa kweli. Kwa hapa hii miungu sio miungu halisi, tunatakiwa tumjue Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea hapo utaona kwamba akatengenezwa sanamu na kuanza kumwabudu. Huo ulikuwa mpango wa mwanadamu. Hapo tunaona wana Israeli walitengeneza sanamu ili waziabudu kwamba ndio Mungu wao. Tunaona kwamba hapo Musa alimtuma Haruni afanyizie miungu itakao kwenda mbele yao ili waiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ina maana kwa wanadamu wakikosa cha kumwabudu wataabudu chochote walichokuchagua kuwa Mungu wao. Kwa hapa tunaona mwanadamu akikosa chochote kile cha kumwabudu Mungu ataabudu chochote kile. Wanadamu wanahitaji la kumwabudu, na kama hawakijui kitu cha kweli wataishi kuabudu kitu cha uongo. Hii inatupa picha ya kuwa na muhimu wa kuelewa jinsi gani tunapaswa kumjua Mungu wa kweli. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia, katika ile Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Tunaona kwamba hapo imeandikwa mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tumjue Mungu ili tuweze kumwabudu, ili tuweze kuabudu kilicho sahihi. Bwana Yesu alimwambia yule mwanamke Msamaria pale kisimani. Tukiona katika ile Yohana sura ya 4 mstari wa 22. Tunaona kwamba Mungu alimwambiaje mwanamke pale kisimani.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Maria alikuwa anaabudu kile asichokijua, bali Yesu alimwambia sisi tunaabudu tunachokijua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona kuwa kuna watu wana dini tu hawana wokovu wa kweli ulioletwa na Mungu mwenyewe hapa duniani. Kwa hapa tunaweza kuona watu wengine wana dini hawana wokovu. Kwa hapa tunaona kwamba tunatakiwa tuwe na wokovu wetu, tuwe na wokovu ulioimarika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili tunaliona kwenye kitabu cha Matendo sura ya 17 mstari wa 15 hadi 29.
Inasema, lakini wale waliomsindikiza Paulo wakampeleka mpaka Athene, nao wakiisha kupokea maagizo kuwapeleka Sila Timotheo ya kwamba wasikawie kumfuata, wakaenda zao. Mstari wa 16, Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Mstari wa 17, basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku.
Ipo katika mji wa Athena. Aliona sanamu nyingi katika mji huo. Ukisema vizuri utaona kuwa watu wa Athena walikuwa wakitafakari sana mambo ya dini. Kwa hiyo ukiendelea kusoma hapo katika hiyo Matendo sura ya 17 mstari wa 15 hadi 29 utaona kwamba watu wa Athena walikuwa wakitafakari sana mambo ya dini, sio ya wokovu bali ni ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Maana Paulo alimwambia, tukiangalia katika ule mstari wa 22 hapo hapo Matendo sura ya 17 mstari wa 15, soma hapo mstari wa 22.
Inasema, Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Mstari 23, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Kwa hapa unaona hao watu walikuwa ni watu wa dini za kipagani. Walikuwa wanaabudu miungu hadi kwenye madhabahu zao, wakaandika miungu mingi. Kisha wakaandika kwa Mungu kuwa, wakaandika kuwa kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hapa tunaona hao watu walikuwa wana dini zao za kipagani. Kwa hapa wakaamua kuandika kuwa Mungu asiyejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa wanamjua Mungu. Soma Matendo 17 mstari wa 23.
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Na ni lazima tumombe Mungu tuweze kumjua katika maisha yetu ili tumwabudu katika usahihi wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kumjua Mungu ili tuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Andika maana ya kuokoka. Kuna maana tofauti tofauti ya neno kuokoka, ila tuangalie maana chache katika maandiko yasemavyo. Namba 1, kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Tukiangalia katika ile Yohana sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Mstari wa 3, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mstari wa 4, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Mstari wa 5, Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Kwa hapa tunaona usipozaliwa mara ya pili hautaingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usipozaliwa mara ya pili hautaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hapa andika hii point.
Ni kuzaliwa upya na kuwa kiumbe kipya mwenye kuambatana na matendo mapya kabisa. Kwa hiyo ukizaliwa mara ya pili unakuwa upya, unakuwa kiumbe kipya, unaambatana na matendo mapya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Yesu alivyoweka dhambi zetu mbali. Kwa hapo tunaona Mungu alitupenda mpaka akaweka dhambi zetu mbali ili sisi tuwe huru katika dhambi. Tusome tena kitabu kingine, Isaya 43 mstari wa 25.
Mimi naam, mimi ndimi niliyafute makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Yetu na Mungu amesema hata kumbuka makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, faida za kuokoka. Andika namba 2, tunafanyika wana wa Mungu. Tunafanyika wana wa Mungu. Some katika ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Sisi ndo wale ambao tunaliamini jina lake kila siku, tunaliamini jina lake kwamba Mungu anaweza, anatufanyia matendo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapo ukiokoka unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Some katika andiko lingine, Warumi sura ya 8 mstari wa 15 hadi 16.
Nasema, kwa kuwa hamkumpokea tena roho wa utumwa iletao hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Mstari wa 16, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Bwana, faida nyingine, tunavikwa utu upya. Kwa hapo tukiokoka tunavikwa utu upya. Soma Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 imeandikwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa ndani ya Yesu tunavikwa utu upya. Kwa hiyo jitahidi sana uvikwe utu upya na Bwana Yesu. Some katika ile Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 hadi 24.
Waefeso sura ya mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Mstari wa 24, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Tunasisitizwa tuvae utu upya ili tuvae utu upya ili tuendelee kukuza wokovu wetu. Kwa leo nitaishia hapa.